Godrick Ngoli, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Kuwashukuru viongozi mbalimbali, kuwashukuru wageni waalikwa, kuwashukuru wazazi na walezi ambao wamekuja katika mahafali yetu, na leo hii tarehe 8 mwezi wa 12 tumehitimisha mahafali yetu ya 37. Mahafali ya 37 ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini tulianza hiyo safari tarehe 23 mwezi wa 11 kwa kufanya kongamano la 16 la kitaaluma ambalo pamoja na mambo mengine wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo na wanafunzi waliofanya vizuri kwenye ubunifu na michezo walipata tuzo. Lakini mbali ya hiyo pia wafanyakazi waliofanya vizuri walifanya tuzo. Mgeni rasmi katika kongamano lile alikuwa mkurugenzi wa mipango na sera wa Wizara ya Fedha, Bwana Moses Dule. Katika hotuba yake alihimiza sana jamii kushirikiana na taasisi za elimu ya juu, hususani wahadhiri katika kufanya tafiti. Alisema kwamba taasisi za elimu ya juu jukumu lake kubwa ni kufanya tafiti, lakini pia jamii ina wajibu wa kutumia matokeo ya tafiti yanayofanywa na wasomi katika kugundua vitu vipya. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu ana wazo la kutaka kugundua kitu kipya au kufanya kitu kipya au kupata bidhaa mpya, basi anaweza akatumia wanazuoni, wahadhiri wakafanya utafiti na matokeo yake yeye anaenda kuyatumia kubadilisha kitu au kutengeneza kitu. Lakini tarehe 24 mwezi wa 11 tukafanya mahafali, tukaanza sasa mahafali ambapo wanafunzi walitunukiwa tuzo mbalimbali kuanzia astashahada mpaka shahada za umahiri. Mgeni rasmi katika mahafali yale alikuwa naibu katibu mkuu Bibi Jennifer Omolo ambaye alimwakilisha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Katika mahafali yale, kati yao wanaume wakiwa 2783 na wanawake 3579 walihitimu na kutunukiwa tuzo zao. Katika mahafali yale, mgeni rasmi aliwasisitiza vijana kufuatilia fursa mbalimbali ambazo zimeshatengenezwa na serikali. Moja ya fursa ambayo alisisitiza ni fursa ya masuala ya kilimo, BBT, matokeo makubwa ya kesho. Ile inasema jenga kesho imara. Aliwasisitiza hatua ambazo zimeshachukuliwa na serikali na kwamba vijana wajitokeze katika kufanya kilimo biashara. Lakini eneo lingine ni kuwa vijana waungane katika vikundi mbalimbali ili waweze kuunda vikundi, waweze kuaminika, waweze kupata fursa ya kupata ile mkopo katika halmashauri ya 10%. Na wanafunzi walifurahi, na mmoja wa wanafunzi ambaye alikuwa mwanafunzi bora alimueleza mgeni rasmi kwamba wao wamejiandaa kuchangamkia fursa zitakazotengenezwa na serikali. Lakini jambo lingine ambalo mgeni rasmi katika mahafali yale Bibi Jennifer Omolo alilisisitiza ni juu ya vijana kufuatilia kwa karibu ziara anazofanya Mheshimiwa Rais nje ya nchi, lakini ziara za viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali wanazozifanya ndani ya nchi, ambazo zile ziara huwa zinakuwa na mikataba mashirikiano baina ya Tanzania na hizo nchi, na kupitia ile mikataba kuna fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza na vijana waweze kufuatilia. Maneno yale aliyosema Dodoma pia leo ameyarudia hapa Mwanza, na zaidi eneo lingine jipya ambalo lilisisitiza vijana kwamba pamoja na kufaulu Masomo yao na kupata tuzo mbalimbali, lakini wajihadhari kwamba ugonjwa wa ukimwi bado upo na waathirika wakubwa ni vijana na hasa umri wa miaka 15 hadi miaka 20. Kwa ujumla wake, tafiti zinaonyesha theluthi ya waathirika au ya maambukizi mapya yanalikumba hilo kundi la vijana. Kwa aliwatahadharisha wachukue tahadhari, lakini alitumia fursa hiyo kuieleza jamii nzima ya Tanzania kuchukua tahadhari na maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu waathirika wakubwa ni nguvu kazi ya taifa ambao ni vijana. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kushukuru sana wazazi waliokuja, walezi waliokuja katika mahafali zetu zote mbili, lakini pia kuishukuru Wizara ya Fedha kwa kutuletea mgeni rasmi, lakini na kutufanyia shughuli zingine mbali ya kutunuku. Kule Dodoma tulizindua bweni la wanafunzi, lakini hapa Mwanza mgeni rasmi pia akaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa bweni la wanafunzi, na tofauti na mabweni ya nyuma ambayo yalikuwa na wanafunzi wasiozidi 300, lakini hili linalojengwa Mwanza sasa litakuwa na uwezo wa kuhudumia au kulaza wanafunzi 320. Ninarudia tena kuwashukuru sana wadau wetu wakiwemo waandishi wa habari kama Chuo cha Mipango. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, maarifa na juhudi ya hali ya juu kuona kwamba adhima ya kuanzisha Chuo cha Mipango inatekelezwa. Na haya maneno sikuyasema mimi, bali ameyasema mkuu wa chuo katika hotuba yake. Lakini pia mwenyekiti wetu wa baraza CPA Dr. Samuel Welema alisema wamejizatiti kukisimamia vizuri chuo ili kiweze kupata mafanikio mengi ambayo mengine yalitajwa katika hotuba, lakini na mengine ambayo hakutajwa katika hotuba. Kikubwa alisisitiza kwamba kupata mafanikio si kazi sana, lakini kuyatunza hayo mafanikio ndiyo kazi ambayo ni kubwa. Amebainisha kwamba moja ya mafanikio ambayo chuo kimepata ni katika masuala ya utawala bora na usimamizi wa rasilimali watu, ambapo Chuo cha Mipango miongoni mwa vyuo vyote vya elimu ya juu na vyuo vya kati hapa nchini, Chuo cha Mipango kilipata tuzo ya mshindi wa kwanza. Lakini tuzo nyingine ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tuna kituo chetu cha ujasiriamali pale Chuo cha Mipango ambacho kinaitwa Mipango Entrepreneurship and Innovation Center. Lakini pia tuna shughuli tunazofanya na wenzetu wa UNDP. Zote hizi kwa pamoja zina lengo la kuwajengea wananchi uwezo wa kiuchumi. Basi katika kongamano la saba lililofanyika Dodoma, Chuo cha Mipango tulipata nafasi ya tatu. Mafanikio hayo pamoja na kuendelea kupata hati safi kila wakati na kupata alama nzuri kutokana na mkataba ambao taasisi za elimu ya umma huwa zinaingia pamoja na msajili wa hazina. Mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo Dr. Welema amesema ni mafanikio ambayo kama baraza wataendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kuona kwamba chuo kinaendelea kupata hizo hizo tuzo, lakini na kupata tuzo nyingine zaidi. Tunafanya shughuli zetu kwa mipango. Hivyo hivyo taasisi yoyote ile haiwezi kupata maendeleo pasipokuwa na mipango. Na ndio maana Chuo cha Mipango kikaamua kuanzishwa kwa lengo la kuandaa wataalamu wa mipango ya maendeleo. Na fani hii inatakiwa katika sekta binafsi na sekta ya umma, katika taasisi ndogo ndogo na taasisi kubwa, hata katika ngazi ya familia lazima tuwe na watu ambao wanaishi kwa mipango. Na in fact wawe wanajua au hawajui kile wanachokifanya, lakini mwisho wa siku wanafanya masuala ambayo yanaitwa mipango. Sasa nitoe wito tu kwa wazazi na walezi, wawalete watoto wao ambao wana ndoto ya kuwa maafisa wataalamu kabisa, maafisa wa mipango, kuja kusoma Chuo cha Mipango. Na sisi Chuo cha Mipango tumejizatiti kama maneno aliyosema mkuu wa chuo katika hotuba yake, tumejizatiti kuzalisha wahitimu ambao ni bora na mahiri, lakini pia ambao ni wazalendo. Katika hotuba yake amesema uzalendo ni ndo kitu cha msingi kabisa kwa mwanadamu na hasa Mtanzania, na bila uzalendo kwa nchi hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo tunazalisha wataalamu wa mipango na papo hapo tunawafanya si tu wataalamu wa mipango ya maendeleo, Lakini pia wawe wahitimu ambao wana uzalendo wa hali ya juu na uadilifu kwa taifa lao.